Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini asante kwa ambao unaendelea kushare nasi maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tuendelea kuziweka hapa. Shukrani za kipekee pia kwa wewe ambaye unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa basi unaitembelea channel yetu ya JAhctive TV. Karibu na uweze kuwa mwanafamilia katika channel yetu kwa kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uendelee kuwa wa kwanza kwa kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Ikiwa hii leo ni siku ya Jumatatu Oktoba 10 mwaka 2022, ni wakati wa kuweza kukujuza vichwa mbalimbali katika habari za magazeti zimeandika nini hii leo. Basi na mengi zaidi yakizungumzwa, ikiwa katika weekend hii tuliweza kuona mambo mengi kweli kweli yakifanyika, ikiwemo pia wawakilishi katika michezo ya kimataifa ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga wakianza kwa sare nyumbani dhidi ya Al Hilal ya Sudan, Simba ikitakata pale Angola dhidi ya Diagosto, lakini Azam wenyewe wakinyukwa mabao 3-0 ugenini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo na vichwa mbalimbali vya magazeti vimeandika kwa namna tofauti tofauti taarifa hizi. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kupitisha basi katika taarifa hizo nyingi zaidi uweze kufahamu nini ambacho kimejiri. Gazeti la kwanza ambalo nalikamata hapa ni gazeti la Mwana Sport. Kata kiu yako ya michezo na burudani, Mwana Sport inaandika taifa kubwa Firi Chama wang'ara Simba yanukia makundi. Taifa kubwa Simba Firi Chama wang'ara Simba yanukia makundi. Mgunda afunika nje ndani, Matola utamu zaidi. Ni gazeti la Mwana Sport likiandika hivyo. Lakini mechi ijayo CAF ni Simba na Diagosto, ligi ya mabingwa Oktoba 16 saa 10 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Nabi asema hamtaamini, asema atapindua meza, Yanga yatanguliza wawili Sudan. Nabi asema Yanga hamtaamini, asema atapindua meza na Yanga yatanguliza wawili Sudan. Mechi ijayo ya CAF ni Al Hilali, itakuwa ni siku ya Jumapili ya Oktoba 16 mjini Khartoum, ambapo mchezo utachezwa majira saa 2 usiku. Na mengi zaidi hapa Nabi anayaahidi, ikiwemo pia kwenda kupindua meza basi mara baada ya kupata sare ya nyumbani ya bao 1-1 dhidi ya Hilali ya Sudan. Kwa hiyo Nabi anaapa kwamba ataenda kupindua meza kule nchini Sudan. Saido haitaka rekodi ya Yanga, Saido haitaka rekodi ya Yanga. Lakini kocha polisi Tanzania akalia kutikavu ni wiki chache tu baada ya kupewa kikosi dash dash dash. Soma kwa undani zaidi kurasa wa 14. Polisi Tanzania pia ikiwa haina mwenendo mzuri katika ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Guardiola amwakia Haaland. Guardiola amwakia Haaland kivipi? Ni habari pia ya kimataifa hii. Ni Pep Guardiola, meneja wa Manchester City, akiwaka na mshambuliaji wake nyota Erling Haaland Braut. Kamata gazeti hili la Mwana Sport usome hizo taarifa kwa undani zaidi na kukata kiu yako ya kimichezo. Gazeti la Za Sport leo, michezo na burudani pamoja na utalii. Za Sport Oktoba 10 hii leo linaandika kisa kipigo, Morocco aahidi kupindua meza Libya, kazi inaendelea Simba Yanga CAF. Kazi inaendelea Simba Yanga CAF. Lakini Barcelona yamgeukia Silva. Barcelona yamgeukia Silva, Bernardo Silva huyo wa klabu ya Manchester City FC Barcelona wanataka kumsajili ama vipi? Kwa undani zaidi soma taarifa hiyo ukurasa wa 24 katika gazeti la Za Sport. Gazeti la Nipashe kimichezo linaandika Nabi subirini dakika 90 Sudan. Nabi asema subirini dakika 90 Sudan. Lakini Simba ya nusa makundi CAF yaweka rekodi Angola ikiitungua Diagosto mabao 3-1, huku Chama Firi na Mwenda wakidash dash dash. Simba ya nusa makundi CAF ikiweka rekodi pia na hii mara baada ya kuifunga Primeiro de Agosto ya Angola siku ya jana katika dimba lao. Na ushindi huo basi umewaweka kwenye mazingira mazuri kabla ya mechi ya marudiano itakayochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Jumapili ya wiki hii. Kamata gazeti la Nipashe kimichezo kwa undani zaidi uweze kuisoma taarifa hiyo. Gazeti la Habari Leo michezo, Simba ya nusa makundi CAF lenyewe likiandika hivyo. Lakini Serengeti Boys yatinga nusu fainali, Nabi asema bado tuna nafasi ya kufuzu. Nabi akiamini bado wana nafasi ya kufuzu kama Hilal wameweza kupata sare katika dimba la Benjamin Mkapa, vipi Yanga wakashindwa kule kwa hali Hilal nchini Sudan? Lakini Nabi anaamini kwamba bado wana nafasi ya kwenda kushinda huko.
Haya, tukiachana gazeti la Habari Leo kimichezo zaidi, tutazame gazeti la Majira michezo na burudani linaandika Yanga kuishangaza Al Hilal nchini kwao, Ibenge afurahia sare ya ugenini. Yanga kuishangaza Al Hilal nchini kwao, wakati Ibenge akifurahia sare ya ugenini. Lakini Azam yafungwa bao 3-0, yaonesha kandanda safi. Azam yafungwa bao 3-0, lakini yaonesha kandanda safi. Ni katika mchezo basi ambao walicheza dhidi ya Al Akada ya Libya na kufungwa mabao 3-0 ugenini. Sasa wana kibarua cha kuja kurudiana tena Oktoba 16 kuona je watafanikiwa kufuzu ama inakuwaje katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima kimichezo linaandika Tanzania nusu fainali CECAFA, Tanzania yatinga nusu fainali CECAFA. Unaweza pia kusoma makala za kombe la dunia kwa wasichana wenye umri chini ya miaka 17 katika ukurasa 12, 13, 14 na 16 katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini Azam yaahidi kujipanga upya, ukurasa wa 23 kwa undani zaidi. Azam ya ahidi kujipanga upya, wakati Nabi matumaini kibao Sudan, na huku Serengeti Girls wakiwa fiti kuivaa Japan. Kwa undani zaidi zisome taarifa hizi. Nottingham Forest na Aston Villa katika ligi kuu ya Uingereza EPL leo saa 4 usiku, wakati vijana hao basi wa Steven Gerrard watakutana na Nottingham Forest katika dimba la City Ground. Lakini Kane aibeba Spurs, ni nyota wa Tottenham Harry Kane juzi akibeba timu yake baada ya kuifungia bao pekee dhidi ya Brighton Hove and Albion katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza katika dimba la ugenini. Katika taarifa nyingineyo hapa gazeti la Jamvi la Habari Kispoti linaandika Di Agosto wapigwa kama ngoma, Di Agosto wapigwa kama ngoma, Simba ya ichapa 3-1 kwao Angola, moto wa chama firi usipime. Lakini Yanga Azam nafasi bado ipo, pambaneni. Yanga Azam nafasi bado ipo, pambaneni, wakiendelea kutiwa moyo mara baada basi ya kuonesha kuanza vibaya. Tanzanite michezo, gazeti hili linaandika Simba waanza vizuri CAF, yaichapa Di Agosto bao 3-1 ugenini na kuweka matumaini ya kufuzu hatua ya makundi. Lakini kimataifa kazi bado ipo, muhimu kujituma. Kimataifa kazi bado ipo, muhimu ni kujituma. Kamata gazeti la Tanzanite michezo usome taarifa hizo kwa undani. Tutazame hapa gazeti la Sport wa Machinga hii leo linaandika Simba waishangaza Di Agosto kwao, waichapa mabao 3-1 klabu bingwa barani Afrika. Simba waishangaza Di Agosto kwao, waichapa bao 3-1 klabu bingwa Afrika. Lakini Mayele aibuka mchezaji bora mbele ya Boulaye Dia raia wa Senegali. Nabi mashabiki tulieni, tunaenda kuwashangaza kwao, huku Arsenal ikiicharaza Liverpool mabao 3-2 katika ligi kuu ya Uingereza EPL. Tumalize na gazeti la Mwanahabari michezo Jumatatu ya leo laandika vipi Simba yashinda ugenini, Manula atunguliwa, lakini kimataifa kazi bado ipo, muhimu kujituma. Kwa undani zaidi utaweza kuzisoma taarifa hizi. Huku Raia Mwema kimichezo linaandika Simba yaua Angola, Simba yaua Angola, Yanga wapanua kupindua meza Sudan, wadai kila kitu kinawezekana, kurasa 19 kwa undani zaidi. Lakini Azam yaanza vibaya Libya, kombe la shirikisho Afrika, Tembo yashika nafasi ya 7 duniani. Taarifa hizi kwa undani zaidi unaweza ukazisoma na ukakamata gazeti hili ambalo basi linaweza likakata kiu yako ya michezo. Fika katika banda la magazeti, okota la kwako ambalo unaona litaenda sambamba na wewe, ukate kiu yako ya michezo kwa taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini kama una maoni usisite kutuandikia hapa kupitia chaneli yetu hii. Kumbuka JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.